Kenyatta na naibu wake William Ruto wapo ziarani eneo la Bomet, bonde la Ufa. Wawili hao wanatazamiwa kuhudhuria mkutano wa hadhara, hatua inaonekana kama njia ya kuimarisha umaarufu wa naibu rais Ruto bonde la Ufa na kuziba nyufa za kisiasa zinazoendelea kupanuka kila uchao katika eneo hilo. Katika siku za hivi karibuni, chama cha KANU kimeonekana kupata ufuasi, huku gavana wa Bomet Isaac Ruto akiendeleza kampeni dhidi ya naibu William Ruto, hatua ambayo imechangia mgawanyiko wa kisiasa katika eneo hilo. Hii ni ziara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta eneo hilo tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2013, ambapo eneo la bonde la Ufa lilimpigia kura kwa wingi. Viongozi pamoja na wenyeji wa Garseni katika kaunti ya Tana River wamefanya maandamano ya amani wakilalamikia mateso yanayopitia mkononi mwa maafisa wa GSU eneo hilo. Hamza Yusuf alizungumza na baadhi yao waliotaka serikali kuwakinga dhidi ya maafisa wanaotekeleza dhulma na hata kutumia nguvu kupita kiasi.
Shughuli za kilimo na ufugaji zinaendelea kama kawaida katika eneo hili la Galana, kaunti ya Tana River. Tofauti na ilivyokuwa mara ya mwisho pale wanahabari na hata wafugaji walipofurushwa kutoka eneo hili na maafisa wa GSU. Lakini kwenye utulivu huo bado kuna hofu kubwa zaidi inayotokota ndani kwa ndani. Wenyeji hapa wanadai kuwa wamechoshwa mno na kudhalilishwa na maafisa wa GSU wanaohudumu katika eneo hili.
Wacha GSU ni wanyama wale. Wale GSU ni wanyama kwa sababu kiasi gani, sheria gani inakuruhusu upige mtu uvunje vunje?
Ahmad Ware ambaye ni moja ya wafugaji wa eneo hili amesema kuwa ameamua kuuza mifugo aliyosalia nayo kwa madai kwamba mifugo hiyo haina faida yoyote kwake. Kinachomuuma zaidi ni kuwa anadai kupokonywa mifugo yake na walinda usalama kwa kigezo kuwa waliingia kwenye shamba ambalo liko chini ya hifadhi ya serikali.
Wanashika ng'ombe miaka 3, miaka 4, wanaingiza kwa gari. Wakikuja huku wanapiga bei kama ng'ombe wao, wanakuuzia tayari, ama huyo ng'ombe ulipe shilingi 20,000 ama 10,000 uchukue ng'ombe yako.
Wale ambao wameishi hapa kwa muda si kawaida kwao kuandamana na wanatarajia kwamba mambo yatabadilika. Kutokana na kile walichokitaja kama kudhulumiwa na hata kuhangaishwa na walinda usalama, wenyeji wa eneo hili la Garseni waliandamana wakitaka kupewa ulinzi, huku maafisa watakaopatikana wanakeuka haki zao na kwenda kinyume na sheria kufunguliwa mashtaka.
Mimi nauliza namna hii, kwani hiyo shamba ni ya baba yako?
Vijana wetu wanachapwa, tena wanachapwa na uchungu, kwani mpaka wengine wanalala hospitali. Watu wa media wakapigwa, kwani watu wa media wana dhambi gani ya kupigwa?
Juhudi zetu za kutaka kupokea majibu kuhusiana na madai haya kutoka kwa idara ya usalama ya eneo hili hazikufua dafu, huku wenyeji wakisema kuwa wanachotaka tu ni haki kufanyika kwao.
Watu 10 wamefariki katika ajali ya barabarani katika eneo la Kipkaren kwenye barabara ya Buye kuelekea Eldoret. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 5 asubuhi. Ajali hiyo ilihusisha matatu ya Kabras Sacco ambapo iliingia ndani ya trela. Matatu hiyo iliyokuwa na abiria 11 ilikuwa inaelekea Kakamega kutoka Eldoret. 7 walifariki papo hapo huku wengine watatu walifariki wakiwa njiani kuelekea hospitalini. Majeruhi wanapokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Webuye na Eldoret. Gideon Moi ameitaka serikali ya Jubilee kuwajibika zaidi katika kukabiliana na utovu wa usalama na wizi wa mifugo eneo la Nadome. Wito huu unajiri baada ya watu 66 kuuawa kinyama eneo la Nadome katika shambulizi la wizi wa mifugo kati ya jamii ya Pokot na Turkana. Gideon Moi amesema kuwa wakati umefika kwa serikali kubadili mbinu za kukabiliana na wizi wa mifugo, kwani mbinu zinazotumika hivi sasa hazifui dafu. Gideon Moi alisema haya katika hafla ya kuchangisha fedha katika shule ya msingi ya Tenges huko Baringo.
Mwalimu wetu mzuri.
Ko kikingen tugul ndamakingen. Ara makimache obesio amu mi chitugul.
Police GSU camp 25 kilometer iko hapo. Hakuna hata askari mmoja alitoka.
The government should relook into their security apparatus and their operations behavior.
Wakazi wa eneo la mashariki mwa kaunti ya Samburu waliandamana hapo jana kupiga kile walichodai kuwa kutumiwa kinyume cha sheria kwa ardhi yao na wanajeshi wa Kenya na wale wa Uingereza kwa mazoezi ya kivita. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu walifululiza hadi kwa afisi ya mkuu wa wilaya walikowasilisha orodha ya malalamishi yao rasmi wakitaka yafikishwe kwa Rais Uhuru Kenyatta. Walitaka hatua ya haraka ichukuliwe ili kuondoa vigingi vilivyowekwa na wanajeshi hao wakidai wamenyakua ardhi ya upana wa ekari 83 kinyume na mkataba uliotiwa saini. Ardhi hiyo ilipeanwa kwa wanajeshi na Rais Mzee Jomo Kenyatta na kuchapisha katika gazeti rasmi la serikali mnamo tarehe 31 Oktoba mwaka 1977. Hata hivyo, diwani wa zamani wa eneo hilo Stanley Lunyarakopiro anasema wanajeshi hao wamekuwa wakinyakua ardhi hiyo bila mawasiliano yoyote.
Kwa muda wa miaka 40 na wamefanya madhara, hamna mradi hata mmoja, hata kupaka rangi. Ukianza kusema mambo ya social military responsibility, hamna ama iko? Hakuna. We are pastoralists, we need that land. And if you want to use it for purpose of military training, then you need to compensate us. You need to compensate us. It is not a question of conducting training here freely, and yet you are conducting training in Laikipia. You are paying them billions of money.
Dawa za mitishamba zimeaminika na wengi hasa mashinani kwa kuwa na uwezo wa kuponya, lakini katika kijiji kimoja huko Teso, mkunga mmoja hutumia dawa hizo katika kuangalia na kuwazalisha kina mama wajawazito. Agnes Penda alimtembelea mwanamke huyo na hii hapa taarifa yake.
Ni katika kijiji cha Ngorai Teso ambako Mama Christina anampokea mteja wake wa kwanza hii leo. Janet Papa ni mjamzito kwa mara ya pili. Ujauzito wake wa miezi 7 amuleta hapa ahudumiwe na mama huyu.
Wewe huwezi kuogopa daktari.
Hii ndiyo kliniki ya kina mama wajawazito wanaotoka kijijini humu. Na Janet anafahamu vyema umuhimu wa mama huyu kijijini. Anasema ni kupitia mikono yake alipoweza kupata mtoto wake wa kwanza.
Vile nilioleka, nilimaliza mwaka moja kama sijapata mimba. Sasa ndio nikakuja hapa, mama akanipea dawa nikakunywa, ndio nikashika mimba.
Na baada ya kujifungua mtoto wa kwanza salama, amerudi tena na mimba ya pili.
Hospitali huwa naenda, lakini naendanga huko kwa sababu ya mtoto, na kuna kitu unawekewa kwa tumbo wapime mtoto, alafu kuna madawa ya malaria tunapewa huko hospitali, lakini tukishatoka huko kuna shida nasikianga hapa hivi uchungu, hasa unaumwa. Sasa hiyo uchungu inabidi lazima nikuje hapa kwa mama anipee dawa yake hiyo ya kienyeji nikunywe, alafu na hiyo dawa ya kuosha nini mtoto kwa tumbo akuwe mzuri.
Hapa anamkanda na kisha kumpa dawa hizi ambazo anasema zina kazi ya kumlinda mtoto aliyeko tumboni na kurahisisha uzazi.
Hii pia inasaidia mtoto upande ya placenta ndani ya tumbo yake, wakati anapojifungua mtoto hawezi kukaa ndani ya nini hiyo, hawezi kaa kuchukua muda, punde sio punde mtoto hiyo naye inafuata mtoto. Shiba kwa tumbo yake anaumwa, anakunywa hii dawa. Akisha mkunywa hii dawa anasikia mzuri.
Ni hapa ambapo nilipata kujua jinsi Christina anavyochimba dawa zake na jinsi anavyotambua miti ipi iliyo na uwezo wa kutumika kama dawa.
Shika hii miti kabisa, matawi yake.
Ndio nikienda wakati nikitaka dawa nijue.
Ukitaka dawa unachukua hiyo mizizi, alafu ukichimba tu unanusa.
Huku nikionyeshwa mengi ya mitishamba, imebainika kuwa wakunga kama Christina wamepata kutiliwa shaka hasa na madaktari wa kisasa baada ya madai kuwa dawa kama hizi huenda zisiwe sahihi kwa kutumika kwa wanawake wanaofika kwa matibabu. Wengi wanacheta kuachwa nyuma na hata kukatazwa na madaktari kuwazalisha wanawake majumbani.
Naona tofauti ni hii. Si kwa hospitali mama akienda anapatiwa dawa, anapimwa, Basi anakuja nyumbani. Baada kidogo unasikia mama ni mgonjwa. Sasa mimi nikisikia mama nasikia tumbo yake nauma, kazi yangu ni kupeana dawa. Baada ya siku mbili tatu mimi nafuata kuangalia yeye. Nikiuliza huko aje, nasema mama nimepona.
Kulingana na madaktari wa uzazi, dawa za kienyeji pia zinatumika, lakini kwa kiwango kinachofaa. Wengi wamewakataza wakunga kutumia dawa hizo, hasa kwa mwanamke ambaye anatembelea kliniki.
Anataka kutoa mimba.
KEMRI ambayo inahusika sana na mambo ya uchunguzi wa dawa za kienyeji za mboga na nini, wanafanya utafiti, na bila shaka kutafika wakati ambavyo kama nchi zingine ambazo zitapatikana sasa zina faida fulani na zitatengenezwa kikemikali ili watu wazipate.
Kulingana na Nora Ebale anayehudumia jamii ya hapa, amewasihi wanawake wajawazito kutembelea kliniki na kujifungua hospitalini.
Maana ya kujifungua kwa hospitali, mmoja anaweza kutoa damu sana, na hapa nyumbani mkunga aweza akatoa damu apewe.
Kwa sasa huenda akina mama kama Christine waliona ujuzi wa mitishamba na ukunga wafundishwe zaidi na hata ikiwezekana wajumuishwe kirasmi ili wasaidie katika kuiokoa maisha ya kina mama wajawazito wanaokosa kufika hospitalini kwa sababu moja au nyingine.
Mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo ya uzazi kupitia mitishamba ya Agnes Penda nakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Jiunge nami mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, endelea kutizama KTN.